Hebu itazame kwa makini kabisa video hii ikimuonesha Tanasha Donna akiwa amesimama hapa na mkono wake unakata keki taratibu kabisa, ameshikilia kisu anakata keki ya Naseeb Junior. Lakini pia ukiangalia Diamond Platnumz naye pia ameshikilia kisu hiko hiko ambacho Tanasha Donna amekishika. Hivyo Diamond, Naseeb pamoja na Tanasha Donna wote wameshikilia kisu kimoja. Watu wanasema hili ni jambo la upendo sana. Unajua Diamond Platnumz amefanikiwa kusherehekea sikukuu mbalimbali za birthday za watoto wake, lakini tukio kama hili ni tukio la kipekee sana kwa sababu tumeona hii design mpya ambayo tunaona wote wameshika kisu wanakata keki. Hii ni ishara nzuri sana ya upendo na ni ishara ambayo kiukweli kabisa inaashiria pengine sasa hivi Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna wanaweza kuweka mambo sawa. Unajua sasa hivi kuna vitu mbalimbali ambavyo vilitokea na Tanasha Donna moja kwa moja akawa ametulia kabisa, alikuwa post kupitia Instagram wala Snapchat, na watu wengi wakasema Tanasha Donna sasa hivi ndio hivyo amepotea tena na asikiki wala nini. Lakini moja kwa moja sasa hivi inasemekana kwamba Diamond Platnumz na Tanasha Donna wanaweza wakawa wamerudiana, kwa sababu Zuchu kwa mdomo wake mwenyewe alisema kwamba sasa hivi kila mtu yuko na issue zake na amemwachia Diamond Platnumz uhuru wa kufanya kile kitu ambacho anaona yeye kipo sawa. Ndio maana sasa hivi hatujaona ule ukaribu wa Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz ukiendelea, ijapokuwa kikazi bado huwa wanafanya vizuri kabisa kazi, lakini hatujaona ile issue za mahaba ya hapa na pale yale hatujaona kabisa. Hivyo ni wazi kabisa kwa video hii hapa ambayo tumeiona ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz, pengine wanaweza wakawa wamerudiana kabisa. Na pale chini kwenye comments, hii video imepostiwa na watu mbalimbali. Kwanza kabisa ameposti Mange Kimambi, lakini pia ameposti Juma Lokole, na moja kwa moja kwenye comments pale watu wengi wanasema jamani, tunaomba mrudiane kwa sababu mnapendezana sana. Hivyo ukiangalia comments mbalimbali, mashabiki wengi wanaomba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna warudiane. Hilo ndio jambo ambalo limeonekana sasa hivi kupitia Instagram na watu wengi wanaongelea sana hilo jambo. Unajua Tanasha alikuwa ni mwanamke ambaye kwa sisi wa Tanzania hajawahi kutukosea lolote. Ni tofauti kabisa na wanawake wengine. Kwa mfano Zari, kuna muda huwa anapata hasira, anatukana watu wengi, lakini pia si Zari peke yake. Tumemwona Zuchu pia sometimes anapataga hasira na yeye anatukana watu. Lakini hii tabia ya kutukana watu au kujibu mashabiki vibaya kamwe hatujawahi kuiona kutoka kwa Tanasha Donna. Na watu wanasema kweli huyu ni mwanamke ambaye alimfaa sana Diamond Platnumz. Ni vile tu Diamond Platnumz alikuwa bado hajatulia, lakini kwa sasa hivi kwa sababu Diamond Platnumz tayari na imani kabisa atakuwa kuna vitu ambavyo amejifunza na vitu kama hivyo, basi anaweza akawa ni mwanaume bora kabisa kwa Tanasha Donna. Hivyo watu wanasema kwa nini msirudiane, kwa sababu mnapendezana kweli kweli. Hilo ndio jambo ambalo limeongelewa sana kupitia Instagram pamoja na Snapchat pia. Basi moja kwa moja hapo chini utaniambia mawazo yako yote kuhusiana na Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz kusemekana kurudiana, na kama bado hawajarudiana unawashauri nini? Hapo chini tukutane kwa pamoja, utaandika ushauri wako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, nikushukuru sana na nikutakie siku njema rafiki yangu.